Warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa sana leo kuwa na nyinyi ndugu zangu, na bila kupoteza wakati hivi sasa, kwanza ningewajulisha mimi kwa jina langu naitwa Zahur Msallam ambaye ni mwenyekiti wa Diaspora Mwamko. Hivi leo tutamkaribisha ndugu yetu Istanbul Abdullahi Nasir, lakini kabla hapo ningependa kumkaribisha ndugu yetu hapa Ustadh Habib Swaleh Ahdali ambaye kwanza ataanza kwa dua alafu atamkaribisha ndugu yetu Istanbul. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, naanza kwa jina lake Muweza, nipate kuyatimiza yale niloyawaza, mwanzo hadi kumaliza nitakayo kueleza. Twakuomba ya Manani, sote tumekuelekea. Ya Rabbi tupe auni haya tulokusudia, tujadili kwa makini pasiweko na udhia. Ewe ulio mbinguni, Mola twakulingania, ni wewe uso kifani, kwako twakutarajia, kukuomba ya dayani sahali kutupatia. Rabbi tupe afueni, tuonyeshe njema njia, wana wetu majumbani si wawache kupotea, waongoze kwenye dini, wawe na bora tabia. Rabbi tupe yalo mema leo na kesho kiyama, katu tupate salama kwa jaha yake Nabia. Amina Rabbi, amina ya Rabbi watusikia.
Tumemsikia ndugu yetu Habib Swaleh hapo. Ashaingia ndugu yetu hapo Istanbul, na sasa ningemkaribisha tena Habib Swaleh aweze kumkaribisha ndugu yetu. Naam, bwana Habib Swaleh kwanza. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Nasikitika tulikuwa tushaanza kwa kuomba dua kimashairi, lakini ulikuwa huko kwenye, sasa itabidi niendelee na introduction.
Endelea. Ruhusa.
Leo, siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 7 2020, tunaye mgeni rasmi siku ya leo
Naam.
Istanbul wa Sheikh Abdullahi Nasir. Ustadh ni mwanaharakati na mchambuzi wa mambo ya kihistoria kuhusu ustaarabu wa Waswahili na mila zao katika miji yao ya mwambao wa Afrika Mashariki kwa jumla na hususan katika ufuo wa mwambao wa Kenya. Leo maudhui yetu au mada ni kuzungumzia Jimbo letu la Pwani la Kenya. Tuna dondoo mbalimbali ambazo tungependa azi highlight au ndio katika tuna masuala kadha wa kadha yakiwemo kama sita hapa kwa ufupi. Tuna bandari au forodha na uwajibikaji wake kwa wanati au wananchi wa Mombasa. Halafu kuna uwekezaji katika kaunti ya Mombasa au takriban kila kaunti inahitaji uwekezaji wa aina yoyote ile local manpower au wafanyaji kazi katika industry yoyote pawe na 70% ya wenyeji. Lakini tunasikitika kila kaunti takriban wanatimiza jambo hilo, isipokuwa kaunti ya Mombasa ndio kila anayewekeza analeta wafanyaji kazi kutoka huko alikotoka yeye. Inabakia kwamba watu wa Mombasa wanadhulumiwa, hawapewi ile haki wanayostahili kisheria. Tatu, eneo la jimbo la Pwani kutokuwa na chama chao kuwawakilisha. Udhaifu huu upo kwetu. Kwa hivyo sisi tunadandia vyama vingine vya kutoka sehemu nyingine ndio tunajiunga. Nne, nauliza, je, wawakilishi wetu tuliowachagua wanakidhi haja za wapwani kikaunti na kitaifa?
Ndio.
Tano, tupe tathmini ya reli ya SGR na athari zake kiuchumi. Sita, je, kuna hatua zozote zinazofanywa na wamiji kuhakikisha kuwa kabila la Waswahili linatambuliwa rasmi na serikali ya Kenya? Haya ni mambo kwa kadri utakavyoweza unaweza kutujibu inavyowezekana. Utachukua muda wako, kwa hivyo ni muhimu, na mengine pengine utaulizwa na watakaochangia baadaye.
Naam.
Wa hadha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu Habib Saleh na chairman ndugu yangu Zahur.
Naam.
Nafikiri kwa sababu masuala ni sita na sikuweza kuyanukuu kwa wakati kwenye karatasi, nitamuomba ndugu yangu Habib Saleh arudie suala lake la kwanza nilijibu, anieleze la pili nilijibu, la tatu mpaka tumalize.
Naam. Sawa.
Tayib. Kwanza nazungumzia juu ya bandari au forodha na uwajibikaji wake, yani inatufaa nini sisi watu wa pwani kwa jumla au Mombasa in particular.
Kwa hakika, kwanza kabla lakini hatujaanza kuzungumza, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Kisha nishukuru chairman ndugu yangu mwenyekiti Zahura hapo, na wewe ndugu yangu Habib Saleh, na wote wale ambao wameacha kazi zao wakaona leo watusikize. Na kabla sijaendelea mbele, shukrani zangu kwanza kwa ndugu zangu nyote mlioweza kuwajibika kwenye kuhakikisha ule mradi tulikuwa tumesema tutaufanya umekamilika. Jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu.
Amin.
Haya ni kwa mukhtasari, siku nyingine tutazungumza. Masala ya bandari ni masala mapana ndugu zangu, na masala haya mambo mengi ya kuhusu huku nyumbani, hususan kwenu nyinyi ambao mko nje, huwa yataka utafiti mzuri, kwa sababu mara nyingine sisi sana hupelekwa na hisia kuliko kweli, na hisia sisi tunatukua kwa sababu ya ghadhabu. Tumeghadhabika, tunaona twanyanyaswa, twadhulumiwa, lakini kwa sababu hatujajipanga, hatuna taasisi zetu za kutafiti mambo haya, na kuweza kutuelimisha, kututaarifisha ili tukaelewa, tujue nani wa kulaumiwa haswa, huwa basi yaleta changamoto ya aina yake. Ala kulli hali, bandari ina changamoto nyingi, na kwa mujibu wa ripoti ya National Cohesion and Integration Commission, tume ambayo ilikuwa yasimamia ile uwiano na utangamano nchini Kenya ya mwaka 2016, ilikuwa yapima kuhusu masuala ya jamii gani iko wapi kwenye kazi, kwenye kila idara ya serikali, kwenye kila shirika la serikali. Na kwa mujibu wa ripoti hiyo ya mwaka 2016 ukurasa wa 253 yazungumza kuhusu bandari na wafanyikazi gani ni wengi kwenye bandari. Mimi kwa hakika leo nitagusa kwa muktasar, lakini ilinishtua sana nilipogundua kuwa asilimia kubwa zaidi ya 40 ni wenyeji wa pwani, lakini ndugu zetu wa Mijikenda, tena kwenye idadi ya wafanyikazi na kwenye idadi ya wanaoshikilia nafasi kwenye ofisi kuu za bandari. Lakini kwa fahamu zangu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, ingawa sitaki kusema najua kuliko wengi mtakaokuwa mwanifuatilia hivi sasa mwanisikiza. Kwa fahamu zangu mi najua kuwako kwa mpwani yoyote, awe Mswahili, awe Mijikenda, awe Mtaita, awe Mpokomo, kwenye cheo chochote cha kazi ya serikali, iwe ni kwenye uwaziri, iwe ni kwenye idara, kwenye shirika, haimaanishi watu wa jamii ya yule bwana watanufaika kwa kuwako yule pale. Itategemea nia ya yule mtu aliyoko pale kwanza. Nia yake ni kuwa ni mwakilishi wa maslahi ya watu au ni ajenti ya waliomweka pale. Mara nyingi sisi hujidanganya kuwa kama Stambuli waongoza idara fulani, basi Waswahili washapata. Lakini Stambuli aweza kuwako pale, na mifano iko tele, wabunge wetu tangu uhuru. Kikubwa tutawasifu kwa alikuwa maskini, ukishikwa na bangi hata 8 usiku atakuja kukutoa. Hili liko. Lakini ile kwa watu fulani hata kama ni kwa pesa tu zinazotoka serikalini, miradi ya vijana, pesa za kukopeshwa kina mama, ukiulizwa wamesimamia kiwango gani, basi mtu atakuwa afanye kiasi cha kuwa mjue amfanya tu, lakini ukipima asilimia yetu sisi tunapofanya na wenzetu nchini Kenya wengine wanavyofanyia watu wao, yatakustaajabisha. Kwa hivyo bandari hali yasikitisha, na mbali na kuwa ndugu zetu Mijikenda wako wengi kwenye nyadhifa za juu na kwenye idadi ya wafanyikazi, Waswahili yani hawafiki hata watu 2,000, hawafiki hata watu 500. Sasa kuna na watu tofauti ambao wao nyadhifa zile hawakuzipata, licha za kusimamia bandari, hata za kuwa wafanyikazi ndani ya bandari. Kwa hivyo iko changamoto, lakini tukishayazungumza yote ya ndugu yangu Habib Saleh na ndugu yangu Zaur na wale wanaotusikiza, kinachosikitisha ni kuwa na sisi wenyewe, iwe ni jamii yoyote, hatujakuwa na mwamko wa kuwa tuwafikiria kujipanga kitaasisi, ili ngapa kitakikana watu kazini tuwe sisi twaweza kusema sisi tunao 200 wana visomo hivi, wana daraja hii. Yaani sisi hatuna takwimu ya sisi wenyewe tuko kiasi gani na tumejipanga kwa hali gani kwenye mambo hayo. Kwa hivyo juu ya kuwa ziko changamoto upande huu wa watu kutotuthamini, kutotuzingatia kwenye nafasi zile, sisi wenyewe hatujajipanga tukawa twajithamini kwa kukitakikana nafasi hizi, sisi twaweza kuwa twapatikana hivi na tushajipanga kiasi hicho.
Na katika kaunti zote za Kenya kisheria inatakiwa 70% iwe ya watu wenyeji wa mahali pale. Leo kaunti nyingine zote wanafanya kama inavyotakiwa na zaidi, isipokuwa hapa Mombasa. Hapa kuna kitu gani ambacho hawa ushirikiano wa viongozi, wabunge, magavana hauhakikishi kwamba kila aliyewekeza, aliyeleta mradi wowote kutoka nje anaandika manpower iwe 70%? Hii halitekelezwi hapa. Watu wa nyuma kabisa waliosoma, sisi tumesoma miaka 1000, tuko mbele kwa ustaarabu. Leo Waturkana juzi wameanza kuvaa nguo, leo imekuwa wao wamejipanga wakaifanya serikali walipwe 70 mafuta wanayotoa, wakubaliwe kwamba wakubaliwe zile haja zao. Lakini sisi Mombasa tumezorota. Hebu unaweza kutoa jambo lolote kuhusu hayo?
Naam, suala zuri, lakini mwangalio wangu binafsi, na si lazima kama ninavyosema watu wakubaliane na mimi, lakini mwangalio wangu juu ya kuwa wawakilishi wetu hawatuwakilishi ipasavyo kwenye nyanja hizo, na sisi wenyewe tunkufa.
Naam.
Sisi tuko kwenye kulalamika kuliko kujipanga tuwawajibishe wawakilishi wetu. Tumeelewana mpaka hapa?
Naam.
Tuchukulie mfano Jomvu, Habib Saleh.
Naam.
Jomvu kuna Export Processing Zone,
Naam.
EPZ.
Ndiyo.
Kule wenyeji ni wa Jomvu kwanza, tuelewane.
Naam.
Wale wa Jomvu wako wangapi kwenye viwanda vile? Kuna oil refinery, Wachangamwe wako wangapi kwenye viwanda vile? Lakini ukishajiuliza hivyo, je, sisi wenyewe kama jamii ya eneo hili tukijiita wa miji, tukitaka kujiita kwa matabaka yetu, sisi tulikuwa tumetayarisha watu? Lao leo twafuatwa tukaambiwa tunataka injinia 10, ziko takwimu au ndo tutatafuta vipi? Habib Saleh, unao jamaa wanasoma engineering?
Naam.
Sasa upande tukilaumu upande mmoja na sisi wenyewe hatukujipanga. Hichi ndio ninachomaanisha kuhusu kujipanga. Hatuna taasisi ambazo mtu aweza kwenda moja kwa moja. Zahura akija kutoka London akasema jamaa, nataka watoto watano engineers nao London. Akifika ajua nitakwenda ofisi fulani, nitapawa stakabadhi zote na vijana wenyewe watapigiwa simu niletewe. Sisi tukija kile kitu kikitukia, ndio vipi Habib Saleh, wako jamaa wajua jamaa wote wanasoma hivi hivi, ndio tutafutana sasa.
Naam.
Wenzetu ni kinyume na hivyo, wenzetu wana takwimu, waekeza kwenye mambo hayo, wasomesha watoto ili kuwatayarisha kuchukua nafasi. Nitakupa mfano ndugu zangu, ulimwengu uko kwenye mashanga njia waita wenyewe, sisi twaita njia panda, sawa?
Naam. Naam.
Crossroads, crossroads.
Good, good.
Sasa hivi kwazungumziwa masuala ya globalization, kuna Sustainable Development Goals za Umoja wa Mataifa, kuna ajenda ya African Union ya 2063, kuna ajenda ya nchi ya Kenya ya 2030. Sisi Waswahili na jamaa zetu wengine wa pwani tuko wapi kwenye mambo hayo? Twajua hata yapangwa na nani vipi? Sasa sisi ni wakati huu ndio nilikuwa nasema kwenye mkutano fulani, watu wakanilaumu kwa namtetea fulani. La, nilikuwa nauliza, mwaona kama ni wake up call hii? Je, tutaamka au tutabakia hivi hivi? Tuwe sisi siku zote twalalamika, lakini hatujakatiwa kujipanga. Je, vizazi vyetu viwili vitatu vijavyo vitaingia wapi? Sasa nikirudi kwenye swala lako pale pale, nimekupa mfano wa Jomvu, nimekupa wa Changamwe. Angalia mjini Mombasa, majengo Kuze huku Kibokoni, iko mahali kama Fort Jesus. Fort Jesus sisi twapata kitu kutokana na Fort Jesus. Wazungu wakija
Sidhani.
wanaotembeza wale watalii ni sisi, unanifahamu?
Naam.
Sasa na serikali inaanza pale, elimu inaanza huku, jela ni ile, police station ya kwanza ni pale, posta ni ofisi ya county ya governor, sasa hivi ndio posta ya kwanza, hospitali ya kwanza Ni GPO pale ambapo ni Huduma Center leo, ndio ilikuwa Makadara, ndio Coast General ikaitwa Makadara mpaka leo sababu ya ile.
Naam. Naam.
Sasa sisi wenyewe tumejipanga vipi? Kama tunavyotaka kuuliza wasio sisi kwa jamani, mbona mwatubagua? Wale wakija kama leo wakasema okay jamaa, wakati wenu, ndio nakwambia tutaanza kutafutana leo.
Naam.
Kwa hivyo tunapolaumu upande mmoja, na sisi wenyewe jamani, tuchukue ile fursa ya kuweza kujilaumu kuwa na sisi hatukujipanga. Tuna mamama waugua sukari, waugua presha, wenye moyo, wenye kila aina ya magonjwa. Tumejipanga vipi sisi? Twaweza kuwasaidia vipi? Tuletewa Aga Khan, tunaye sisi. Pengine ndugu yangu Zahur, nikiuliza kuze kulikuwa na library, nani anayesababisha kufungwa ile?
La.
Hawajatukimbia Maismaili, wanatufungulia na hospitali,
Naam.
lakini sisi wenyewe hatukuona faida ya kuwa karibu na Aga Khan, tumwata kwenda zake. Na wengine wangapi? Ithnashari, Bohora.
Mm.
Tushaweza vipi sisi kuwafuata wale tukawaambia sisi tuko karibu zaidi na nyinyi? Nyinyi mlijipangaje mkawa na skuli zenu, hospitali zenu, mkawa na maesteti yenu? Hata hatujui yupi maskini miongoni mwenu wala tajiri.
Tayeb.
Sisi kama watu ambao tunsoma mwanzo, kila kitu kimpita kwetu kwanza. Nini kinatufanya tuwe hali hii? Sasa jawabu ya moja kwa moja kwa ambaye afikiri huwa atakalemezea watu wa bara, atakalemezea serikali. Suala ni kuwa hata kama wale wafanya, sisi tulijipanga vipi kukaunta iwapo watatufanya vile?
Naam.
Wawapi wataalamu wetu? Wawapi wale maprofesa wetu? Wawapi intellectuals wetu? Kwa nini tunazungumza mimi na wewe Habib Saleh na Zaur? Hawaoni hivi tunavyofanywa? Wasema kama tutataka sawasawa kulaumu wanasiasa walioko, je, wale walioshindwa kura mbona hawasemi tena?
Hasema
Mashehe wetu wako baadhi, lakini wengi wajipuuzilia mbali, wawacha mambo endelee vivi. Na kama tunataka kusema, mbona twasema mapote mapote? Mbona hatusemi kama jamii moja, kama wenzetu wa Turkana uliosema? Waliposema kina Nanok, unsikia Mturukana mwingine anasema tofauti.
hakuna.
Tuwajifunza nini sisi?
Tayeb.
Nikisema mimi, Habib Saleh atatoa video yake kwa Stambuli, asituletee sisi, twamjua yeye mpaka babake.
Mm.
Zauri atasema leo Habib Saleh na Stambuli wote wanafiki.
Mm.
Kweli mwataka niulizeni mimi kwanza, yule tulitoka naye Kuze. Sasa hivi ndivyo tulivyo sisi, na mimi najifunza haya kwanza kwangu, yanaanza kwa babangu.
Mm.
Kwa hivyo haya nishtui,
Mm. Naam.
anauza anauza mpaka ninakuja nasema hakuuza. Kisema hakuuza, mimi nina ushahidi.
Mm.
Sasa alilosema anauza atoe ushahidi wake. Kwa nini babako aliuza?